Ndivyo vitu hauvipati, kazi hakuna, biashara nikanunua laini za Tigo Pesa, M-Pesa, sijui nini, mpaka leo ninazo nyingine nashindwa hata nizipeleke wapi.
Mm. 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 Mm.
Kila napoweka ofisi mambo hayaendi.
Mambo hayasogei.
Nikakumbuka nilipokuwa Mwanza kwenye kwaya, nikasema kuna jambo nilifanya, nilikosea, nitakiwa nikae pale.
Mm. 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 Mhm.
Pale ndio palikuwa nyumbani.
Yeah.
Nikasema kumbe dunia unaweza ukahangaika we bila kumshirikisha Mungu, unacheza tu.
Mm. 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 Mambo yakaa yaendi kabisa. Yeah. Yeah.
Basi ndio ikawa hivyo, ndio nikaamua kufanya hilo jambo.
Okay.
Hapo ndio mwanzo wa mimi kutengeneza njia ya kuamua kumrudia Mungu.
Mm. Mungu.
Na kweli sasa hivi niko happy kabisa, sina tatizo lolote na mtani, niko vizuri kabisa.
Mhm. Uko vizuri kabisa. Amani iko ya kutosha.
Mpaka nafika hapa naanza kushughulikia mziki wangu, manake niko vizuri, niko njia sahihi kabisa.
Yeah. Yeah. Uko njia sahihi mzee. Yeah, uko njia sahihi.
Amina.
Mmoja anasema big up sana Mombo, wimbo mzuri sana, ukweli utabaki kuwa pale pale. Mungu kwanza, shikilia hapo hapo. Mombo, umefanya maamuzi sahihi ya kumtumikia Mungu. Hongera sana sana sana.
Amina, nashukuru sana ndugu yangu kwa hilo.
Mmoja pia anaitwa Asha kutoka Kibamba anasema shalom hapo studio, Mungu kakuita umtumikie yeye awezaye. Hongera kaka, Mungu akubariki sana sana sana.
Nashukuru, nashukuru sana dada yangu, nashukuru.
Mwingine pia anaitwa W Mac anasema Mungu amtangulie katika kazi yake ya usambazaji wa Injili. Kuna sababu ya Mungu kumuita hapo alipo, kikubwa ni ushirikiano na upendo kwa na waimbaji wengine.
Amina. Amina.
Tutaisupport kazi yako.
Amina, nashukuru sana watu wangu.
Mwingine pia anasema hongera sana Mombo kwa maamuzi mazuri ya kuokoka, utafika mbali.
Nashukuru Mungu, nashukuru, nashukuru.
Okay, mwingine anasema nimemuelewa sana kaka yangu, wimbo wake uko vizuri, Mungu ampe nguvu ya kuweza kusonga mbele, asikate tamaa, Mungu yupo.
Amina.
Msukuma mwenzangu huyu anaitwa Priska kutoka pande za Kibaha Pwani pale.
Amina. Amina. Asante, asante sana. Tuko pwani wote, tuko Kibaha wote, kwa Matiasi nipo mimi huko.
Msukuma huyu. Yeah. Okay.
Amina.
Nyanda kutoka anasema Nyanda upo vizuri, Mungu akupeleke kiwango cha juu. Huyu ni Tina kutoka Misungwi.
Oh, na hene na. Asante sana dada Tina. Asante sana sana dada yangu.
Faraja Eliezeri kutoka Kibaha anasema Mombo ana sauti nzuri, kaimba vizuri, Mungu akubariki sana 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 sana.
Amina, nashukuru, nashukuru, nashukuru sana kwa hilo.
Alright. Mombo, kitu kingine ambacho ningependa kufahamu sasa, kwa sababu umeshajua talanta ya kuitumia ambao utamtumikia Mungu nayo, umeona kabisa kwamba Mungu ameweka uimbaji ndani yako na ndio kitu ambacho umeona hapana, lazima nikifanye kwa ajili ya Mungu sasa.
Amina. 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 Amina.
So mipango yako mikubwa ni ipi, ili msikilizaji anapokusapoti ajue ninamsapoti Mombo kwa sababu mipango yake mikubwa ya kihuduma ni hii hapa.
Hakika nina mipango. Nina mipango. Mimi nadhani nimeumbwa kusaidia wale ambao hawajafika hatua nilionayo mimi.
Mm. Mm.
Katika mitandao na group langu linaitwa Gospel Hip Hop.
Okay.
Yaani ni kwa maelezo yake ni kama jumba la sanaa ya Mungu. Ndio nilivyopendekeza mimi kulitanda vijana.
Mm. Okay.
Napenda tena sio Tanzania tu, mpaka nje, Kenya, Kongo.
Ah. Mhm.
Tumejumuika pale. Hatuko wengi sana lakini bado tuna wahitaji wengine.
Mm.
Kwamba hili ndio lengo langu kubwa, niwasaidie wenzangu wafike hapa nilipo mimi.
Okay.
Naamini hii nafasi ambayo ninayo mimi wengi hawana na wajua watafika lini.
Mm. Mm. Mhm. Okay.
Sidili na wale ambao tayari wameshafika kama mimi.
Mm.
Nadili na wale ambao wako chini waweze kufika kama mimi.
Mm.
Hata nikiwaachia hapa nilipo mimi, wao wanaweza wakajiendeleza wenyewe.
Okay. Mm.
Hii ndio kazi yangu kubwa ninayofanya katika mitandao.
Okay. Mhm.
Pande zote hilo group lipo, uende Facebook, sijui Instagram, sijui WhatsApp, Telegram, mpaka YouTube lipo.
Mm. Okay.
Hiyo ndio kazi yangu kubwa.
Ndio mpango wako mkubwa huo.
Amen.
Sawa. Kwenye mitandao ya kijamii unapatikana vipi?
Mombo Malagila.
Mombo Malagila.
Malagila.
Okay. So tukiwa tunamalizia hapa, namba yako ya simu na neno moja pia kwa msikilizaji.
Namba ya simu ya kunipata hewani ni 0759 12 22 54. Hii ni Vodacom, hii iko hewani 0759 12 22 54.
Mhm.
Ila kuna ya WhatsApp. Hii WhatsApp ni 0654 00 81 28, 0654 00 81 28.
8. Utanipata WhatsApp na jina la mitandao ni Mombo Malagila, yote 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 unayejua wewe, mimi nipo.
Okay.
Ndio.
Tutajie tena namba zako vizuri, Mombo.
Namba ni 0759 12 22 54. Nairudia 0759 12 22 54. Hii ni ya kunipata kwa simu. WhatsApp ni 06 54 00 81 28. 0654 00 81 28.
Okay.
Hayo ndio mawasiliano yangu.
So umeshatoa album?
Albamu iko tayari, ila sijajua nitaizindua lini, sijajua nitaitoa vipi, kwa sababu ndio kwanza nimeanza.
Okay.
Na albamu yangu iko vizuri tu, iko kihistoria zaidi. Jina mtakuja kulijua, lakini linakuhusu wewe. Albamu yangu inaitwa About You, acha tu niwaambie. Inaitwa About You. Inakuhusu wewe. Ukianza kusikiza nyimbo ya kwanza mpaka ya mwisho, kuanzia tubu mpaka mshindi, utaelewa kitu namaanisha.
Okay.
Kuanzia tubu mpaka mshindi.
Mpaka mshindi. Yeah.
Manake wewe umetubu madhambi yako na mwisho wa siku wewe ni mshindi. Hivyo ndivyo ilivyo katika historia yangu mimi. Mpaka hapa nilipo ni mshindi.
Okay.
Kwa hiyo waisubirie tu, muda utakapofika nitakuja hapa nitaielezea wakati wa uzinduzi na nini, nitaelezea tu hapo.
Yes.
Ila kwa sasa hivi niko kwenye utambuzi tu wa utambulisho wa nyimbo hii moja.
Okay.
Shetani Pisha ili watu wafahamu zaidi.
Sawa sawa. So hakikisha unamsupport vya kutosha Mombo MC. YouTube channel inaitwaje?
Mombo Malagila. Hiyo ni sehemu zote za mitandao.
Malagila kote. Sawa, kama una bando la kutosha sasa hivi hakikisha unamfollow, una subscribe YouTube channel yake Mombo Malagila. Anapatikana Facebook, Twitter, Instagram pia kote huko.
Kote nipo.
Okay, Gladness kutoka Zakhem anasema hongera sana mtumishi wa Bwana Yesu kwa maamuzi sahihi.
Amina.
Barikiwa sana kaka Mombo kwa viwango vingine, Mungu akuinue sana sana sana, aitunze familia yako daima.
Amina. Amina, nashukuru kwa hilo, nashukuru sana ndugu yangu.
Mmoja pia anasema Yasinta Nestor kutoka Pugu, hongera sana Mombo kwa kufanya maamuzi sahihi. Mungu akubariki sana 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 kaka yangu.
Amina, amina, nashukuru.
Yeah, okay. Sawa, Mombo, mimi nakushukuru sana and I wish all the best my brother.
Okay.
Hongera sana kwa kufanya maamuzi sahihi, na sisi tutaendelea kusapoti na kushirikiana na wewe pia ili ufike kule ambako Mungu ametamani kufika.
Amina.
Na watu pia wanaulizia video itatoka lini?
Video ya Shetani Pisha ipo tayari na leo hii nimeileta hapa Upendo.
Okay. Yes.
Nadhani muda wote mtaiona mkiendelea kutizama Upendo TV.
Yes.
Pia na YouTube ipo, ukiandika tu Shetani Pisha unaipata. Yaani shetani unaacha nafasi pisha. Kwa sababu hii pisha tunaikazia sana, kwa sababu tuna lengo letu ni shetani apishe.
Yeah, yeah.
Na hii ni safari ambayo niko hapa kwa ajili ya kutangaza udhaifu wa shetani na kuliinua jina la Yesu Kristo.
Amen.
Maana nipo kwa ajili yake, na mimi ndo mbabe pekee niliyebaki wa shetani, hakuna mwingine.
Yeah.
Mimi ndo naye mchana live bila kumuogopa, na mimi ndo naye muimbia live bila kumuogopa.
Yeah. Yes. Good.
Sidhani kama kuna mtu mwenye michano ambaye anaweza akaja kumsimamisha shetani na kumzuia kama maamuzi niliyoamua kuyafuata mimi.
Yeah.
Naomba, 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 naomba support yenu katika hili tuweze kufika mbali. Kuna nyimbo nyingi mtakuja kuzisikia na ni kali zaidi ya hii, ila leo tumeanza na hii
Yes. Kabisa. Shetani pisha.
Pisha.
Thank you very much my brother, sana sana kwa kufika live kupitia Talanta Africa Show.
Amina.
Wish all the best.
Amina. Mungu awabariki sana.
Amen.
Amen.
Mimi naitwa John Pazia, asante kwa kusikiliza Talanta Africa Show March 9, 2021. Sapoti zetu tutazipeleka za kutosha kabisa kwa Mombo MC kupitia wimbo wake Pisha. Unaweza ukamfuatilia kwenye mitandao yote ya kijamii. Nenda pale kacheki wimbo, video pale, share na marafiki zako, msapoti, mtumie message, amekupatia namba ya simu, mshauri, mtie moyo. Amesema ameokoka ndani ya miaka hii mitatu, anahitaji kukua zaidi na kumfahamu Mungu zaidi. Share naye maneno ya Mungu, mtie moyo ili aweze kufika mbali zaidi. Usahau pia kutembelea akaunti zetu kwenye Instagram Upendo Media, Twitter, Facebook Upendo Media. Mimi naitwa John Pazia. Tukutane tena kesho Wednesday.
Oh. Ooh, yeah. Ooh, yeah. Taratibu najivuta najitoa kwenye giza, maana maisha yote niligiza, natafuta mwanga.